Kwa maombi mataifa ili tuelekeze mikono yetu mbele ya Mungu, amani ya Kongo ipatikane. Kisha kongamano hili tusikie kwenye maredio ya kwamba Mungu amefanya jambo la amani katika mashariki ya Kongo. Haleluya! Waasi wote, unaona waasi, hata unampika risasi na dunda inaanguka chini, wote wa Kongo. Kongo ni taifa kubwa, iko kwa nambari ya pili kutoka Nigeria. Haleluya! Nigeria ndio ya mbele, si ndio? Kisha Kongo, sababu Sudani ndio ilikuwa ya pili, wakati waligawanyika kukawa ya juu na chini, Kongo ikakamata nambari ya pili. Sasa Kongo ambayo tunakaa tulisikia askofu mkuu anatuambia mambo ambayo tutamwambia Mungu, mambo yale anafanya kwamba yanafichwa ndani Zaire. Ile Zaire ilimwanga damu, ilikunya damu. Hata sasa leo ile kizazi inafata baada ya kizazi kingine. Bwana asifiwe sana. Kule kunakuwa wale waasi na wanaua watu sana, lakini walisema twende mbele huko mashariki tuokoe nchi yetu. Asiyemtumainia Mungu na akitanguliza silaha basi atakuwa anashindwa. Ndio maana mimi nimeacha watu wanaenda kwenye vita huko, na mimi nakuja hapa Dar es Salaam kwa Nabii Neema pamoja na wachungaji wapakaliwa mafuta pamoja na mali ya Bwana ambayo tutaomba Mungu leo kwa ajili ya taifa la Kongo. Basi tutaomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea taifa la Kongo katika bara la Afrika. Tutalia namna gani? Tutaenda kwa nani? Matumaini yetu yote ni kwako. Tunakuja kwako Bwana, panguza machozi yetu. Tunakulilia Baba, watoto ambao wasiopitisha miaka 5, watoto wadogo wanachinjwa kama nyama. Oh, nani atawasaidia? Nani atakuwa msaada? Wewe ingilia kati, leta amani mashariki ya Kongo. Watu wanakufa usiku na mchana, imekuwa sasa miaka nyingi, damu inakunya, damu inakunya, damu inamwagika, ardhi inakunywa damu ya watu wasio na hatia. Okoa, msaada wetu ni wewe. Shusha majeshi ya mbingu, tetea Kongo, tetea.